Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu na kwa ajili ya uaminifu wake. Naitwa Mchungaji Yohana William wa Kanisa la Neno la Unabii Iringa mjini. Nina ujumbe kutoka kwa Bwana kwa ajili ya siku. Leo ni siku ambayo watu wengi wanaadhimisha kama sikukuu ya Krismasi. Ni tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2024. Bwana Yesu tulipokuwa tunakesha usiku wa kuamkia leo, alitufuata wakeshaji, kaongea mara mbili kwa msisitizo. Neno ambalo ameliongea linahusu na sherehe ya Krismasi. Amekataa, amesema yeye huko hayupo, ameshatoka. Na watu wengi watakuwa wanaenda kusherehekea mahali na mahali. Amekataa, amesema watu wasiende kwa sababu ni mpango wa shetani. Ametegesha mitego mingi. Ni muda shetani anataka damu za watu. Kwa hiyo ametoa onyo, usisafiri safiri, na ukiambiwa twende sehemu fulani kataa. Kwa hiyo nakuletea na wewe mtu wa Mungu popote ulipo Tanzania na dunia kwa ujumla, hii sikukuu ya Krismasi haimuhusu Yesu. Popote ulipo, haina mahusiano na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tayari hii ni sikukuu ya uharibifu na imenuiwa mabaya. Ni mpango wa shetani kuchukua damu za watu. Kwa hiyo Yesu amesema nikwambie, na mimi nakwambia, kuna panga kwenda kule kwenda kule, acha. Amesema tulieni nyumbani kwenu, manake tutulie kwenye majumba yetu na familia zetu. Acha kuzurura, usizurure ovyo. Mitego mingi imetegeshwa kwa ajili ya kutaka damu. Shetani anawinda, anataka damu. Ewe Mtanzania, acha kuzurura na familia yako, tulia nyumbani kwako. Hapa ndo kutatengenezwa madisko, watu kusafiri kwenda kule na kule, lakini maajali yatakuwa mengi kwa sababu ya ukaidi na kiburi, kwamba kwa sababu mwili ni wa kwangu, nani ananipangia? Lakini kumbe ni mitego ya shetani. Tumeomba kwa shida sana usiku wa kuamkia leo, na tukawa tunapewa ufahamu kwamba anga limeshatandwa na wanajua leo ndio siku ya kukamua. Leo kinu cha kuzimu ndio kinapokea damu nyingi za watu, ni kinywaji chao huyo. Sisi tunakunywa maji, tunatengeneza juisi, ndio tunakunywa duniani. Kuzimu hawatumii maji. Mapepo na shetani anatumia damu za wanadamu wasiotii neno la Mungu. Kwa hiyo popote ulipo na kutangazia hali ya hatari, tulia na familia yako, usizurure. Mwezi huu ni mbaya, ni mwezi shetani ametegesha mitego kwa ajili ya kuchukua damu za watu.
Tulia nyumbani na familia yako popote ulipo, na kutangazia. Na ni Bwana Yesu ameniambia nikwambie, ni upendo tu anaotupenda Mungu kutupa na nafasi hiyo. Usitie kiburi, usiingize dini na imani iliyo kinyume na ukweli. Akishasema yeye hayupo, hayupo. Acha kuingiza mawazo yako na akili zako afikiri wewe ni mjanja kuliko Mungu. Haiwezekani. Muumba wetu ni mkuu kuliko sisi aliyetuumba. Sisi ni sehemu ndogo sana, hata malaika ni wakubwa sana. Uwezo wao uko juu sana, lakini bado ni watii kwa Mungu. Kwa hiyo ukubali ukweli huu na Mungu akusaidie. Krismasi ni sherehe za kishetani. Krismasi ni sherehe za uharibifu, za watu kuangamia. Sababu Biblia iko wazi, iko wazi kabisa, iko wazi. Kwa hiyo neema ya Mungu imefunuliwa kwetu, tujue yanayofanyika sirini, na ni baada ya kuwa tunaomba. Kama uombi huwezi kupewa, huwezi kujulishwa. Fanya hivyo, tii, badilika. Hata kama ulikuwa na mpango wa kwenda kule na kule, acha mara moja. Unapokufikia ujumbe huu, badilisha, tulia, ili mpango wa shetani ushindwe na mpango wa Mungu ufanikiwe kwa ajili yako pia, kwa faida yako na familia yako. Nakushukuru kwa ujumbe mfupi, na Mungu akutie nguvu, akujalie uone mwaka mpya kwa jina la Yesu.